Kuanzia kesho tutaanza kutoa taarifa rasmi za nani na nani anakuja, lakini tuwaambie tu kwamba wanakuja wageni wazito sana. Wanakuja wageni ambao ndugu zangu ni waandishi wa habari, kwa mazingira ya kawaida wasingekuja Tanzania, labda kama wangekuja kufanya utalii Mikumi na Serengeti, lakini kwenye tukio la kimpira hawa watu wasingekuja. Ni ugeni mzito mno, yani ile top rank ya viongozi wa mpira wa dunia wanakuja Tanzania, wanaifuata Simba Sports Club. Mtafurahi hata nyinyi waandishi, yani mtakuwa jukwani pale mkikaa mnachungulia hivi, mnamuona Infantino yule. Mtaenjoy. Na nyinyi mtaosha macho na kila mtu ataosha macho. Utamuona wapi wewe Infantino? Lakini Simba Sports Club imemleta Infantino Temeke, Benjamin Mkapa. Watu haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Tunataka kutuambia ugeni huu unaokuja safari haujawahi kutokea kwenye taifa.
Haujawahi na inawezekana wasije tena kwa sababu kwenye michuano ya AFCON huwezi kujua mechi ya ufunguzi itakuwa wapi. Inaweza ikawa Kenya ama ikawa Uganda, lakini uhakika kabisa ni kwamba wageni wazito ambao hawajawahi kuja Tanzania na kuna uwezekano wasirudi tena hivi karibuni. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kama Tanzania tumeipata, ni heshima ya hali ya juu mno Tanzania tumeipata, ni heshima kubwa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Mpaka sasa dimba la Benjamin Mkapa limependeza. Ukisoma Benjamin Mkapa hautoacha kusema African Football League. Mmelichafua kiupande wenu. Na kwa upande wako ni furaha ama ni faraja kiasi gani kuwa ofisa habari ambaye umefanikisha hili?
Unapoiona Benjamin Mkapa imependeza, lazima ukumbuke ya kwamba Simba tumehusika kwenye kuupendezesha huo uwanja na sisi tumechangia ukarabati wa huo uwanja. Tumetoa fedha zetu kwenye ukarabati wa huo uwanja. Kwa hiyo ukiuangalia Benjamin Mkapa amependeza, unakumbuka kwamba oh, ni serikali, AFL, FIFA pamoja na mnyama Simba Sports Club ametandaza hela zake. Benjamin Mkapa iko ng'ari ng'ari. Na mimi niwaambie bado shughuli za kukarabati na kutengeneza Benjamin Mkapa hazijaisha. Wengine kama wanahitaji kuja kukarabisha, kuja kuchangia ukarabati wa Benjamin Mkapa, waje wadeki vyoo.
Unazungumzia hawa wanaokebehi kwamba mmetoa friji.
Sisi tumetoa friji, tumetoa TV, tumetoa sabufa, tumetoa makochi, vitu vingi tumevitoa. Sasa wao kama wanaona gere sisi kutoa hivyo vitu kuna uwanja Benjamin. Unajua, don't take this for granted.
Kiingereza.
Kilichotokea ni kwamba ukarabati wa uwanja Benjamin Mkapa, tulikaa kikao sisi CAF, FIFA pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkubwa wake akatoa kipande chake cha kukarabati uwanja. Ukiona haujashirikishwa kwenye hicho kikao, maana yake ni kwamba wewe hautambuliki, wewe hauna mchango, wewe upo tu fungu la kukosa. Sasa Simba Sports Club tukapewa kipande chetu na tumekitimiza kwa 100%. Benjamin Mkapa inawaka. Lakini kwa wale ambao wanatuonea donge, wanatuonea wivu, roho zinawauma, tuwaambie tu hazijaisha Benjamin Mkapa, waje wadeki vyoo.
Ni kweli ile TV ni inchi 32.
TV kubwa ya kuangalia dunia nzima. Simba Sports Club tumeweka vitu vya thamani sana hapo my brother. Hela nyingi imeanguka. Wanapoingia uwanjani mashabiki wa Simba, they have to feel proud kwamba yes, hapa Simba imeweka hela, na watu wengine watakaokuja Benjamin Mkapa baada ya sisi wajue kabisa Simba imeweka hela zetu hapo, tumeunguza hela yetu hapo Benjamin Mkapa. Sio jambo dogo, ni heshima kubwa. Unakaa kwenye kikao na serikali na kuzungumza namna ya kukarabati nchi. Sasa wale wote hawakushirikishwa Simba Sports Club, na of course kwa kuwa ilikuwa ni jambo la maana. Simba tuko na shida, tumetoa fedha, uwanja umekarabatiwa. Sasa kila mtu sasa hivi anafurahi, watu tumeumia hapo kwenye kukarabati huo uwanja, wasifurahie furahie tu, tumetoa hela zetu sisi TFF, serikali pamoja na CAF.
Sikukuu hii wanasimba naona vipi tu huko visambaa namna sherehe itakavyokuwa ya wajuze wanasimba yule ambaye atakufika Benjamin Mkapa atakosa.
Kwa wale walitazama ufunguzi wa World Cup pale Qatar, Sherehe za ufunguzi wa AFL ni zaidi ya sherehe za World Cup pale Qatar. Yaani bora na maubunifu bunifu kutoka pale kwenye Qatar kwenda mbele kidogo. Kuna kubwa sana na kwenda kufanyika hapo Benjamin Mkapa. Haijawahi kutokea, haijawahi kuonekana popote. Wanasimba waje washangae, waje wafurahi, waje waione Simba yao fanyiwa mavitu ya ajabu ajabu. Sema yoyote ambaye atakosa sherehe za ufunguzi wa hii mechi atakuwa amekosa kitu kikubwa sana. Na hapa tuiombe TANESCO, shirika la umeme Tanzania, TANESCO, tunawaomba, tuko chini ya miguu yao, tarehe 20 kuanzia asubuhi saa 1 Watanzania katika maeneo yote wapate umeme, waione Simba yao, wale wa mbali waione Simba yao. Isitokee eti mwana Simba amekosa kuiona Simba yake kwa sababu kwao hakuna umeme. Tunawaomba sana sana sana, na tutamwambia waziri wa michezo Dr. Thomas Ndumbaro apelekee ombi rasmi ya TANESCO wafanye wanavyofanya siku ya tarehe 20 umeme usikatike katika eneo lolote la Tanzania hii, ili watu waione Simba. Hawatakuja kuiona tena sherehe kama hiyo katika maisha yao. Kwa hiyo wasiwanyime watu fursa. Tuna kasiti iliyopo ya umeme, lakini hii ni dharura, ni national emergency. Wajitahidi watu wafurahie Simba yao, watu wafurahie ufunguzi. Na mwana Simba ambaye hana sababu ya msingi ya kutokuja uwanjani ajitahidi aje uwanjani. Haya sio mambo ya kusimuliwa, haya sio mambo ya kuhadithiwa, ya kusubiri viklipu. Haya ni mambo ambayo unatakiwa ujionee mwenyewe mubashara, mambo yanatokea pale uwanjani.
Semaji, safari ya Mbagala watu wameanza kuona viklipu kuwa umepata ajali. Waondoe hofu wana Simba kuhusiana na afya ya msemaji wao, lakini pia na hali ya usafiri wake.
Kuna daladala moja imenikwangua kidogo, lakini haikuumia sana. Tutakwenda kupaka rangi hapo, na binafsi sikuumia chochote, kwa hiyo wala wasiwe na wasiwasi. Mapambano yanaendelea, alhamdulillah.
Shukrani.
Tumemaliza bana.
Hebu tumalizie tu kwenye kipande cha usalama kuhakikishia mashabiki wa Simba ambao watakuja siku ya Ijumaa.
Sababu mojawapo ya African Football League kuja Tanzania ni kwa sababu ya usalama. Kiuhalisia hii mechi ni ya mnyama Simba Sports Club. Wana Simba wote ambao wakuja uwanjani siku ya tarehe 20 wasije na watoto. Mtoto ambaye unaruhusiwa kuja naye uwanjani ni umri wa miaka 4 ambaye una uwezo wa kumbeba na kumpakata. Haya ni maelekezo kutoka AFL wenyewe. Mtoto kuanzia miaka 5 hataruhusiwa kuingia uwanjani, labda awe na tiketi. Na kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu viti vimeuzwa kulingana na idadi ya vilivyopo. Kwa hiyo ukija na mwanao mwenye miaka 8 ambaye hana tiketi, manake ni kwamba itamlazimu akae siti ya mtu ambayo tayari imeshalipiwa, na yule mtu italazimika asimame. Wenye shindano lao hawataki mtu hata mmoja asimame, watu wote wakae watulie, kama wapo kwenye basi wanasafiri kwenda mkoani, asisimame hata mtu mmoja, labda kama anakwenda msalani. Kwa hiyo tuwakumbushe na tuwasisitize mashabiki wa Simba. Simba tunawapenda sana watoto, na tumekuwa na programu nyingi nyingi za kuhamasisha watoto waje uwanjani ili kutengeneza wanasimba wa baadaye. Lakini kwa hili tusameheane, anayehitaji kuja na mtoto ni mmoja aliye chini ya umri wa miaka 4. Kuanzia hapo unalazimika kumnunulia tiketi mwanao. Atakaye kuja na mtoto tunasikitika kuambia kwamba hatoingia mtoto wake. Sasa just imagine umekuja na mwanao wa miaka 7, miaka 8 aje kuenjoy Simba yake, anafika hapo getini, unaingia, mwanao analiwa nje. Jiulize tu itakuwaje pale nje, atarudije nyumbani? Kuepusha yote hayo, usije na mtoto unakuja naye, nunulie tiketi aje. Kiuhalisia hii mechi ni ya mnyama Simba Sports Club. Wana Simba wote ambao